Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Kimeumana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media. Tukiongea hii tunamaanisha kwamba siku ya leo kuna taarifa tumeweza kuipata, na taarifa hii ni kubwa sana inayomhusu mchezaji Bernard Morrison baina yake yeye na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike Yanga waliweza kutuma malalamiko kule CAS. CAS ni mahakama ya usuluhishi katika masuala ya michezo, na ifahamike siku ya leo kesi ya Bernard Morrison na Yanga inaanza kusikilizwa kuanzia leo katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi ya michezo CAS, na kesi hiyo yenye namba CAS 2020/A/739 itasikilizwa na Jaji Patrick Stewart kutoka Uingereza na inatarajiwa kusikilizwa kwa njia ya mtandao. Ifahamike uongozi wa Yanga umethibitisha kuwa tayari wamewasilisha nyaraka zote muhimu zinazotakiwa na mahakama hiyo, ambapo mahakama iliwaamuru waende na ushahidi wa kiapo cha Engineer Hersi Said na kutuma CAS. Tayari klabu imefanya hivyo na kesho na leo kesi hiyo itasikilizwa mbele ya Jaji Patrick Stewart, raia wa Uingereza, na kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa alinukuliwa akiongea maneno hayo. Katika kesi ya msingi, Yanga inapinga uamuzi uliotolewa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF kubatilisha mkataba wa miaka miwili ambao Morrison alisaini na Yanga baada ya mkataba wa awali wa miezi 6 kumalizika. Ifahamike Morrison alikana kusaini mkataba huo, lakini kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika hukumu yake ilikiri kuwepo kwa mkataba, lakini ikadai ulikuwa na mapungufu. Mwanasheria wa Yanga Alex Mgongolwa aliyesimamia kesi hiyo alieleza kuwa kesi ya msingi ilikuwa ni kubaini kama Morrison alikuwa na mkataba na Yanga au la. Kamati ilijiridhisha kuwa alisaini mkataba, hivyo ilipaswa kuishia hapo. Suala la mapungufu ya mkataba halikuwa kesi ya msingi na halihusiani na pande zote hizo mbili kuhusiana swala la mkataba. Lakini Mgongolwa pia alibainisha kuwa hata mapungufu yaliyotajwa sio miongoni mwa sababu zinazoweza kubatilisha mkataba kwa mujibu wa wanasheria. Zaidi, kamati ya sheria hadhi ya wachezaji ilimwagiza Morrison kurudisha fedha dola 30,000 alizokuwa amechukua Yanga, na wakati huo ikamtangaza kuwa mchezaji huru. Hii ni kamati ya maadili ya TFF iliweza kufanya hivyo. Morrison ilitakiwa arudishe dola zile 30,000 alizochukua kutoka Yanga, na baada ya hapo atakuwa mchezaji huru. Lakini aidha Morrison alionekana akisaini mikataba na klabu ya Simba hata kabla hukumu ya kesi hiyo haijatolewa, na pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na kamati ya maadili katika mchezaji huyo achukuliwe hatua, hakuna kilichofanyika. Miezi michache nyuma kabla ya sakata hilo, Morrison alitoa malalamiko juu ya aliyemtaja kuwa wakala wa Simba kumpa hongo ya dola 5,000 ili akasaini mkataba na klabu ya Simba. Yanga ikapeleka malalamiko TFF juu ya hutuma hizo, lakini hakuna kilichofanyika. Lakini baada ya hapo mchezaji Morrison aliweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa mujibu wa kamati ya maadili TFF iliweza kuamuru na kusema kwamba mchezaji Morrison ni huru, lakini Morrison alitakiwa kurudisha dola 30,000 alizokuwa amezichukua Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine Morrison inavyosemekana hakuweza kufanya hivyo. Ndio maana Yanga wameweza kupeleka malalamiko yao CAS. CAS ni mahakama ya michezo, na siku ya leo tukiongelea siku ya leo ni Julai 19, Julai 19 mpaka tarehe 20 na 21, basi kesi ya Morrison imeanza kusikilizwa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea siku ya leo, na Yanga wanataka kupata haki yao kuhusiana na swala la mchezaji Morrison kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Simba ni mabingwa iwapo basi kama kesi iwapo Yanga watashinda, basi huenda Morrison akaiweza kuikosti Simba katika kwa namna moja ama nyingine. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia siku ya leo. Unaongelea vipi na unaishauri vipi Yanga kuhusiana na swala la kumfuatilia mchezaji Bernard Morrison? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.